Baada ya kutoka habari ambazo zinamhusu mtoto wa Castro Dickson pamoja na Mula Love, nikimzungumzia Patrick ambaye alifariki dunia siku ya jana, watu wengi walikuwa na maoni tofauti wakionyesha jinsi gani wameguswa na kifo cha mtoto. Baadhi ya masuperstar kwa hapa Bongo ambao wametoa maneno kwa ajili ya kutoa faraja kwa watu wote ambao wameguswa na msiba huo. Mmoja wa kwanza ni Diamond Platinum ambaye yeye katika ukurasa wake wa Instagram aliweka huo mshumaa kama unavyoona hapo, chini ya huo mshumaa akaja kuandika "May God rest your innocent soul in peace." Huyu ni Diamond Platinum ambaye anaaminika kwamba ni msanii mkubwa sana katika industry ya muziki wa Bongo Flava. Nikimwangalia Alikiba, yeye aliweka vi emoji kama unavyoona hapo, alafu chini ya hicho kiemoji akaja kuandika ujumbe huu akasema, ni mapenzi ya Mungu, hatuna budi kumshukuru japo tumeumia, mimi ni mojawapo. Poleni sana wazazi wa mtoto. Huu alikuwa ni Alikiba ambaye pia anaaminika kuwa yeye ni mmoja kati ya wakubwa katika industry ya muziki wa Bongo Flava. Nikiangalia ujumbe ambao ameuandika baba mlezi wa Patrick ambaye ni Joel Lwaga, ambaye sasa hivi anasemekana kwamba yupo kwenye mahusiano na mama yake na Patrick. Yeye aliandika ujumbe huu akasema, akaona akatupia hiyo picha kama unavyoona hapo, alafu chini ya hiyo picha akaja kuandika ujumbe huu akasema hii ilikuwa ndiyo siku ya kwanza tulipoonana, and since then you choose to call me daddy. Katika wakati huu muhimu ninaposhuhudia safari yako ya mwisho, shujaa wa imani, nilikuahidi kutokukuacha, and I made it to be there from the beginning of your illness till the time when you said, "Daddy, naumia," and I replied, "God is going to heal you, son." That was the last word you said. You laid your heart on my chest and rolled your hands around my neck, and went silent and getting inside of that ICU where you haven't come out. Nimekusubiri kwa siku 5 pembeni ya kitanda chako, lakini umeamua usirudi. Ni zamu yangu kukwambia sasa naumia. Ninaumia baba. Wewe ni shujaa uliyerudi nyumbani. An amazing soul and a servant of God. Pumzika mwanaume. Umeamua kujumuika na Bwana katika wingu la malaika. Kama wanadamu tulitamani sana uendelee kuwepo, ukae uwe mkuu wa kumsaidia mama yako, lakini imempendeza Mungu ukakae katika utukufu wake. Pole mama, kama hashtag Muna Love, we are still together in this also. Mungu aujaze moyo wako na akupe faraja ya kweli. Akaendelea kuandika akasema, faraja ya kweli ipitayo fahamu wa kibinadamu na akuvushe salama katika kipindi hiki kigumu. RIP hero, RIP, akamhashtag pale Pat the smart boy, till we meet again son. Akasema Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe. Huu ulikuwa ni ujumbe wa baba mlezi wa Patrick ambaye ni Joel Lwaga, ambaye pia yeye ni msanii katika industry ya muziki wa gospel. Unaweza ukadondosha comment yako hapo chini jinsi gani na wewe umeguswa, una maoni gani kuhusiana na hiyo issue. Alafu pia mimi nitapita nao then nitakujibu. Kumbuka kusubscribe kwenye hii channel. Mimi naitwa Lowassa Music. Unaweza ukanifollow Instagram, naitwa Lowassa Music, and see you in the next video.